Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi mtazamaji, kupitia channel yako ya Siri za Bongo, na kikubwa mahali hapa sisi ni kukujuza na kukuelimisha na kukufanya uburudike, lakini pia kukujuza katika yale ambayo hauyajui na kukuletea yale yaliyo sirini kabisa. Lengo letu sisi tunakuelewesha wewe mtazamaji. Na leo kikubwa nataka nikujuze kuhusiana na magonjwa 10 ambayo yanasumbua ulimwengu mzima, yani duniani kote. Haya magonjwa ni magonjwa mazito na yamekuwa yakichukua nafasi kubwa katika kuua watu. Basi ungana na mimi kwa sababu lengo langu mimi ni kukujuza wewe. Uko na mimi Hamsadati, kaa hapo hapo usitoke. Leo nakuletea magonjwa 10 yanayosumbua dunia. Kuna usemi kwamba afya ni uhai, lakini pia mtaji wa maskini ni nguvu zake, ikimaanisha afya njema huchangia mtu kuwa na maendeleo. Maana ukiwa na afya mgogoro, basi utapoteza muda na pesa nyingi kujiuguza. Basi leo nawaletea magonjwa 10 hatari zaidi duniani kwa kupeleka watu wengi makaburini. Lakini na yawezekana takwimu yangu ikawa imepitwa na wakati, ila haitofautiani sana na unayoijua. Na haya magonjwa ni yanayosumbua duniani kote, na si kwamba labda ni bara la Afrika au bara fulani, bali ni duniani kote. Mimi sio daktari wala mtu wa kada wa afya, hivyo nimejitahidi tu kutumia lugha ya kitabibu, na ingawa inaweza ikawa imekosewa, hivyo ni jambo la kawaida, usije ukaanza kunikosoa hapo chini. Ugonjwa namba 10 ni malaria. Huu ugonjwa huenezwa na mbu jike aitwaye Anopheles. Anashambulia zaidi bara la Afrika kutokana na hali ya kijiografia ambayo ni ya kitropiki. Mnakumbuka serikali ilianzisha kampeni ya kugawa vyandarua vya dawa, yaani serikali ya Tanzania. Watu walishia kuvulia kambale tu, maana hakikuenea kitandani kwa sababu kilikuwa ni kidogo. Kama unaishi Dar es Salaam na haujawahi kuugua malaria, basi labda una seri mundu. Lakini pia malaria husababisha vifo takriban milioni 1 kila mwaka duniani kote. Ugonjwa namba 9 ni kifua kikuu. Aliyefananisha penzi na kikohozi hayupo serious. Huu ugonjwa huenezwa na bakteria kwa njia ya hewa. Huathiri zaidi mapafu, lakini pia huweza kuenea hadi katika viungo vingine. Mgonjwa hupoteza uzito kwa kiwango kikubwa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya kifua kikuu na mtu kuwa na virusi vya ukimwi. Ugonjwa wa kifua kikuu husababisha vifo zaidi ya milioni 1,400,000 kwa mwaka duniani kote. Ugonjwa namba 8, hii ni saratani. Saratani kutokea pale seli zinaposhindwa kufanya kazi, yani kufa. Ikumbukwe viungo vyote kwenye mwili wa binadamu vimeumbwa kwa seli, hivyo basi kila kiungo kina saratani yake. Wanawake hushambuliwa na saratani ya matiti na kizazi, wakati wanaume ni tezi dume. Hii ilimtesa sana mzee Majuto mpaka kumpelekea kifo. Kuna aina nyingi za saratani. Kuna saratani ya ubongo, saratani ya ngozi, saratani ya kibofu, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya damu, saratani ya utumbo na saratani ya kinywa, na saratani zipo za aina nyingi mtazamaji. Na saratani husababishwa na sababu za kibiolojia ikiwemo uvutaji wa sigara. Ugonjwa huu ndo ugonjwa uliowaua Kambarage Nyerere, Mzee Majuto, Daudi Ballali na Samuel Sitta, huku Jakaya Kikwete akiponea chupu chupu kwa saratani ya tezi dume baada ya kuwahi matibabu. Na ugonjwa huu husababisha vifo zaidi ya milioni 1,500,000 kwa mwaka duniani kote. Ugonjwa namba 7 ni ukimwi. Theluji alikiri wazi kwamba starehe zimemponza, ila mwana FA kwa umbea akasema marehemu alikufa kwa ngoma. Siku hizi kila mtu ni bonge, sasa sijui utamtambuaje mtu mwenye ukimwi.
Na ugonjwa huu huenezwa zaidi kwa kujamiiana. Hatuachi ng'o kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu kuacha. Hadi sasa ugonjwa huu hauna tiba, dawa, bali hauna tiba wala dawa, bali una kinga ambayo mara nyingi imekuwa ni changamoto sana watu kuitumia, ambayo ni kondom. Zamani mtu akiugua hili gonjwa ilikuwa ni rahisi kumjua, ila siku hizi ARV zimefanya watu wanenepe, kupunguza vifo mapema. Na inasemekana ugonjwa huu huwa watu zaidi ya 1,800,000 kwa mwaka duniani kote. Lakini pia ugonjwa namba 6 ni kuhara. Kuhara kwa kawaida hushambulia mtu kwa siku 1 hadi 2. Ugonjwa huu wa kuhara ni kipindupindu. Sisi tunaoishi Swahilini, kuharisha sio kesi, ni kama fasheni tu. Tunaharisha siku 2-3 kisha tunaendelea tu kudunda. Kuhara husababishwa na kunywa maji yasiyochemshwa, kula vyakula vichafu na kadhalika. Ukiumwa kipindupindu ujue umelishwa kinyesi na nzi au mikono yako mwenyewe bila kunawa wakati wa kula au bila kunawa wakati wa kula matunda na bila kunawa au bila kunawa unaposhika kitu chochote ambacho unakipeleka kinywani. Basi pia huu ugonjwa unaua watu zaidi ya 2,500,000 kwa mwaka duniani kote. Ugonjwa namba 5 ni vifo vitokanavyo na uzazi. Una usemi kwamba ujauzito ni nusu ugonjwa. Vifo vinavyoongelewa ni vya mama wajawazito pamoja na vya watoto wachanga wakati wa kujifungua. Huathiri zaidi nchi maskini kutokana na huduma mbovu za afya na elimu duni ya masuala ya uzazi. Akina mama nusu milioni na watoto zaidi ya 2,300,000 hufariki kila mwaka, ambapo jumla unaweza ukapata milioni 3 na kuendelea. Vifo vitokanavyo na ugonjwa huo unaotokana na vifo vya uzazi. Ugonjwa namba 4, ugonjwa wa mapafu. Mwana, vuta tu sigara, maana mapafu ni mali yako na pia sigara unanunua kwa pesa yako, ila elewa tu huo sio ujanja, na mapafu yako yamejaa masizi kama sufuria la maharage kwenye jiko la kuni. Ugonjwa huu unafahamika zaidi kitaalamu kama korde. Unaweza kuwa wa muda mfupi au muda mrefu. Uvutaji wa sigara huchangia kwa kiasi kikubwa mtu kuugua huu ugonjwa, na inasemekana kwamba ugonjwa huu unaua watu takriban 3,300,000 kila mwaka duniani kote. Ugonjwa namba 3, maambukizi katika njia ya upumuaji. Hakuna Mswahili asiyejua ugonjwa wa pumu. Huu hushambulia mfumo wa upumuaji. Unaweza kuwa pneumonia au bronchitis. Tunasisitizwa kufanya mazoezi, kula vyakula salama kwa afya, kuishi kwenye nyumba zenye hewa safi, yaani madirisha yanayoruhusu hewa kupita. Pia tupandikize miti nyumbani, kuepuka kazi za vumbi na kadhalika. Na ugonjwa huu husababisha vifo 3,500,000 kwa mwaka. Na ugonjwa huu ndio ugonjwa ulioondoa mapacha maarufu na vipenzi vya watu wa Afrika Mashariki, akina Maria na Consolata Mwakikuti. Ugonjwa namba 2 ni kiharusi. Ugonjwa huu ni janga, bora tu uitwe kwenye msiba badala ya kiharusi. Kitaalamu unaitwa stroke. Kwa lugha rahisi ni kupoza. Ikumbukwe, ili ubongo uweze kufanya kazi unahitaji hewa ambayo husafirishwa kupitia kwenye damu. Hivyo chakula cha ubongo ni damu. Sasa kiharusi hutokea pale damu inapofeli kufika ubongoni au kufika kwenye ubongo au kufika chini ya kiwango kwa sababu mbalimbali, mfano mishipa kupasuka, shinikizo la juu la damu na kadhalika. Mgonjwa wa kiharusi sio tu kupooza mwili bali pia akili, kupoteza kumbukumbu. Ugonjwa huu huua watu takribani milioni 6.1, yani milioni 6,100,000 kwa mwaka duniani kote.
Lakini ugonjwa mwingine namba 1 ni ugonjwa wa moyo. Moyo ndo injini ya mwili na Waswahili husema kazi ya moyo ni kusukuma damu. Kupenda ni kiherehere. Huu ndo ugonjwa mbaya zaidi duniani, huweza kusababishwa na sababu mbalimbali kama vile kisukari, shinikizo la juu la damu na uzito uliopitiliza. Kwa kugundua uzito wa tatizo hili, serikali imeanzisha taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pale Muhimbili. Ndio ugonjwa unaosumbua yule tajiri wa Yanga, ila bwana yule na jamaa yake hawamuonei huruma. Wamekomaa tu na mhindi wa watu na kufikia hatua kumpa kesi ya kubwia unga huu. Na ugonjwa huu huwa watu takriban milioni 7,200,000 kwa mwaka duniani kote. Lakini pia baada ya kufuatilia nimegundua listi ina upungufu kwa kutotaja ugonjwa mmoja uitwao kisukari ambao unatajwa kusababisha vifo zaidi ya watu takribani milioni 1,500,000 kwa mwaka duniani kote. Pia ugonjwa wa kisukari husababisha watu wengi kuishi na vilema kutokana na kukatwa mikono au miguu na viungo vingine kama vile vidole. Basi mtazamaji, na imani utakuwa umejifunza kitu kupitia haya magonjwa, kwamba kikubwa tuweze kuwa na mfumo wa kujali afya na sio kubugia bugia tu vitu, kwa sababu chakula kinaweza kikatumika kama tiba badala ya kutumika kama chakula kukitumia vibaya. Sasa bora akatumia chakula kama tiba kulikoni ukatumia dawa kama tiba. Ulikuwa na mimi Msadati, ni kwa kusema bye bye, na usisite na usisahau kusubscribe kupitia channel kwa sababu utajifunza mengi. Asante, bye bye.